Kwingineko, Wizara ya Usalama wa Ndani imewaagiza polisi kutumia nguvu kwa vyovyote vile ama kwa yoyote atakayepatikana akizua ghasia katika maeneo ya mpaka kati ya Kisumu na Nandi ambako katika wiki hii kumekuwa na mapigano ya kikabila kwa siku 3 sasa. Watu watatu wameuawa huku baadhi wakijeruhiwa kwenye mapigano hayo yanayohusisha jamii mbili. Mwandishi wetu Rashid Ronald amezuru sehemu hiyo na ambako mtu mmoja aliuawa usiku wa kuamkia leo.
Very bitter. You're very bitter. You're very bitter. You're very bitter.
Nicholas Kondi kutoka kijiji cha Odiowange katika eneo la Songor ni mtu na machungu. Jirani yake Philip Oweke ameuawa na wavamizi kutoka eneo la Nandi usiku wa kuamkia leo. Majirani wanadai alifumaniwa wakati akiwa amejificha kwenye shamba lake la mahindi karibu na nyumbani kwake.
On reaching there, we just found that the guy was lying down in the maize field and with wounds, was badly cut at the neck, the head, his hands are chopped off.
Kilomita chache kutoka hapa tunakumbana na Eunice Odoro akitizama mabaki yaliyokuwa nyumba yake hadi kufikia usiku wa kuamkia leo. Nyumba yake ni miongoni mwa nyumba kadhaa zilizoteketezwa na wavamizi hao katika eneo hili.
Nikaanza mwendo kwenda wapi? Achego tena niende nilale huko. Sasa kufika saa 4 tulisikia manyumba zinaungua huku kwetu.
Kumbana na wanakijiji wakikimbia makazi yao na kile walichofanikiwa kubeba kwa kuhofia uvamizi. Huku taharuki ikizidi kutanda, polisi hawakutaka kupatikana hoi mara hii.
And we are not going to entertain any observation of people moving around armed with whatever type of crude weapons they have.
Viongozi wa kanisa la Kianglikana kutoka kaunti za Kisumu na Nandi wametoa wito kwa serikali kurejesha amani, huku wakiwalaumu wanasiasa na kuwauliza kukoma kuwachochea wananchi.
We are disturbed that people have lost their lives, property have been destroyed over conflict that could have been avoided.
We need to have good neighborliness, and there is need for early action when there are some indicators showing that people animosity is coming up.
Viongozi kutoka Nandi hawakusalia nyuma, huku mbunge wa Tinderet Julius Melly aliyezungumza kwa njia ya simu akishutumu wanasiasa kwa madai ya kuchochea wakazi wa hapa.
The provincial administration, if given hand, they can restore order within a very short time. Let the politicians not interfere.
As leaders, we only need peace in our area. We don't want any other things that which occur.
Hapa niko katika kijiji cha Owiro kilichoko kwenye mpaka kati ya kaunti za Nandi na Kisumu, na kama unavyoona kule nyuma ni mandhari, ardhi nzuri, lakini ndani yake kunaishi watu ambao wakati mwingine huamua kugeuka na hata kuuana kinyama. Rashid Ronald, KTN News, Owiro Village katika kaunti ya Kisumu na Nandi.